Na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ameagiza mradi wa ujenzi wa daraja la Mlalakuwa katika barabara ya Mwai Kibaki zamani Old Bagamoyo eneo la Kawe jijini Dar es Salaam uwe umekamilika ifikapo Disemba mwaka huu.
Akizungumza katika ziara ya kukagua maendeleo ya ujenzi huo, Profesa Makame Mbarawa ameonyesha kuridhishwa na kasi ya ujenzi unaofanyika usiku na mchana kwa saa 24 na kuwataka wakandarasi wa mradi huo kuhakikisha wanakamilisha kazi hiyo kabla ya msimu wa mvua za mwishoni mwa mwaka hazijaanza. Aidha, Waziri Mbarawa amesema ujenzi wa daraja hilo unaokadiriwa kugharimu shilingi bilioni 8.4 litakuwa na njia nne za kupitisha magari kwa wakati mmoja na hivyo kutatua changamoto ya msongamano wa magari kwenye barabara hiyo.
Kazi kubwa sana iko kwa wakandarasi. Wakandarasi tunajua wanafanya kazi masaa 24. Tunataka imalizike, lakini tunataka imalizike tukahakikisha kwamba tunapata thamani ya pesa tunayoingiza. Hatutaki tunajenga daraja hili baada ya miaka 5, miaka 6 linaleta shida. Tumewaamini na tunajua mnaweza, lakini nataka muhakikishe kwamba daraja hili linajengwa kwa viwango kama tulivyokubaliana kwenye mkataba.
Baadhi ya wakandarasi na wahandisi wa mradi huo nao wanazungumzia maendeleo ya ujenzi wa daraja hilo.
Water table iko juu, maji ni mengi, unaona msongamano, sehemu ya kufanya kazi ndogo, unaona hamahama, lazima tufanye huku tumalize tuhamie sehemu nyingine. Zote hizi zinakula muda na zinakula kwenye muda wetu wa kufanya kazi.
Tunahakikisha kwamba maagizo ya waziri tutayatekeleza kama alivyoagiza na mkandarasi tutamsimamia kwa mujibu wa mkataba alionao. Kazi juu chini kama mipango yetu tulivyo plani, mwezi wa 12 upande huu tuwe tumekamilisha.
Mtazamaji wa Channel 10, kukamilika kwa daraja hili la Mlalakuwa lililoko katika eneo la Kawe katika jiji hili la Dar es Salaam itakuwa ni suluhisho tosha la msongamano wa magari uliopo kwa sasa katika barabara ya Old Bagamoyo. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Kawe jijini Dar es Salaam, Kisa Mwipiana.